Zamani kidogo tuliambiwa kwamba malipo ni hapa hapa duniani, yani mbinguni ni kupumzika tu, haya mengine si tunayasikia bana. Alichofanyiwa Kajala Masanja ni maumivu, maumivu, maumivu kweli, kwa sababu shosti yake bana kapindua meza. Na hili mimi nilisema pia kwa sababu hili ni jambo ambalo tuliona pia kama linatokea kwa shosti yake Rushaynah, ambapo rafiki yake wa kuitwa Priska alitajwa kwamba anataka kuchukua nafasi ya kwake pale kwa Haji Manara. Sasa leo bana, mimi nipo na hili ambalo limemkuta Bishosti wa kuitwa Kajala Masanja kwa sababu kilichomkuta mpaka sasa hivi kwa Kiswahili kizuri wataalamu wanasema tusikitika kidogo. Sasa mimi nakupitisha kwenye listi fulani hivi hapa, halafu nakurudisha kwa shoga yake Kajala Masanja ambaye sasa hivi tunaambiwa kachukua jimbo kwa Harmonize. Story hii imekaa hivi. Kajala bwana alikuwa shoga yake Wema Sepetu, lakini Wema baadaye akawa anadate na SK na Mama Pau akaja kumuiba huyo jamaa SK, akaanza kudate na yeye. Baadaye Wolper na Kajala walikuwa mashoga, lakini Wolper akaja kudate na Harmonize. Kajala Masanja baadaye akaja kumrisi Harmonize kutoka kwa Wolper. Kajala bana na Sishikiki walikuwa marafiki sana, lakini sasa hivi mimi naye tunavyozungumza Sishikiki hashikiki kwa Harmonize. Kwa hiyo bana wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Yaani Bishosti bana kaamua kurithi jimbo. Sasa mi huwa najiuliza pia kwamba labda wakati Harmonize ana date na Kajala Masanja, Sishikiki na Hamo walikuwa na stories zile za chini chini, kwa sababu kuna watu ukiamua kuaminia mashemeji, ai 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 noma. Bana, walosema ushemeji haufi walitudanganya, believe me, walitupiga kinoma noma. Yaani ushemeji bana unakufa dakika mbili tu, yaani nyinyi mkiachana ushemeji unaisha hapo hapo. Lakini pia jana niliona moja kati ya comedian kutokea hapa nchini kwetu Tanzania alisema hamna kitu kinamboa kama kuona yeye anaachana na mwanaume wake alafu bado ki best friend chake tu kile cha karibu kinaendelea kutalk talk naye. Yaani story ni nyingi kuliko hata walivyokuwa na mahusiano. Nikuchangamishe pia na risti nyingine ambayo imewahi kutokea bana. Hivi nakumbuka kama Mama Ashura na Ebitoke walikuwa mafrendi sana. Ebitoke bana akaja kumpindua Mama Ashura kwa bana Comrade. Lakini pia hapo hapo nakukumbusha watu wengine ambao walifanya baraa. Bongo bana tumechangamka of course. Nafikiri kuna msanii mwingine bana S2kizzy na Baddest walikuwa marafiki kinoma noma, lakini S2kizzy alikuwa anatoka na mrembo 20. Baada ya kuachana na 20, Baddest akapita naye na akawa shemeji tena kwa S2kizzy. Sasa huyu shemeji bana, hivi kwa nini isifike time tu yani mimi nikiachana na mtu wangu yani hebu muheshimu abaki kwa shemeji? Na kwa watu mnaaminiana kabisa alafu anakuja kuwa shemeji, yani ile shemeji kabisa. Da, I say noma sana. Na hii hapo pia watu wamekuwa wanaiona kwa Gigy Money ambaye amekuwa rafiki mzuri sana na Zuchu, lakini Gigi bana aishaisema, ni ameweka wazi kabisa, Nasibu Abdul, kama utajichanganya bana, Gigi yuko pale kwa ajili yako. Kwa hivyo Gigi bana ajue tu kwamba kikulacho nguoni mwako ndo kimo. Lakini pia kwenye listi hizi hizi ambazo mimi nazidi kukutajia wakati Kajala Masanja kimemkuta jambo kwa sababu watu wengi wanahoji sana. Unajua mrembo Sishikiki alikuwa rafiki wa Kajala Masanja na of course pia amewahi kumpost Kajala na alikuwa anamuuzia pia viwaro na vitu kazi zile pale. By the way, sasa hivi baada ya Kajala Masanja kuachana na Harmonize, mrembo Sishikiki nimekuambia hashikiki kwa Harmonize sasa hivi, kwa maana ya kwamba Kajala bana kazungukwa mbuyu kama alivyomfanyia Wolper tu. Unajua Kajala na Wolper alikuwa marafiki sana, lakini baada ya Wolper kuachana na Harmonize, Kajala akaja kuchukua ile nafasi. Kwa utagundua tu kwamba iko namna, iko namna. Lakini pia bana Wema Sepetu na Bishosti Tunda Cappuccino walikuwa marafiki sana. Si umeona baada ya Wema Whozu kuachana na Tunda Cappuccino, Wema akamchukua Whozu. Kwa hiyo bado kazi tunayo bana. Yaani kibongobongo bana, kuna mchezo unaendelea, inabidi ujifunze jambo kwenye hii hadithi ambayo mimi nakugea hapa. Yaani niko na list ya wasanii wengi sana ambao wamefanya upinduaji wa chap chap kwa haraka. Yaani alikuwa rafiki yako alafu kesho unamuona. So unaona pia kile ambacho kinatokea kwa Patrick Kanumba. Kuna mchezo unachezwa pale. Jama, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda kibongobongo. So mimi nimejaribu tu pia kuwekea hiyo list, lakini pia kwa baadhi ya wadau ambao wanasema kwamba kikulacho kinguoni mwako, Kajala Masanja limemkuta jambo ndo hilo.
Amepinduliwa kinoma noma. So sasa hivi bana, yeye amekuwa shabiki tu, anamwangalia Harmonize na Sishikiki wakiwa zao gym wanafanya vitu vao. Hivi kosa linakuwaga la nani hapa, mtoto wa kiume ama ukikeni kule? Ndio kuna kuwaga na changamoto. Lakini pia Aunty Ezekiel na Ruby walikuwa marafiki fulani wale. Sasa ilikuwaje kusa?
Touch of Rich Star.